Asifiwe. Hallelujah. We have our topic, receiving the Holy Spirit is a spiritual reality. Amen. Kupokea Roho Mtakatifu ni hali ya kiungu ya kiuhakika. Amen. Whether you realize it or not, the same thing is true about receiving the Holy Spirit. Receiving the Holy Spirit is a spiritual experience and not a mental or physical experience. Actually, we may call receiving the baptism of the Holy Ghost an experience, but it's much more than that. Amen. Kupokea Roho Mtakatifu ndio kitu ambacho tungependa kusoma siku ya leo. Maana watu wengi tunahitaji kupokea Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, but tumekosa kufahamu tunapokeaje Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hapokelewi kwa akili. Roho wa Mungu hapokelewi kwa mawazo. Roho wa Mungu hapokelewi kupitia kwa fikra. Roho wa Mungu ni zaidi ya vile tunavyofikiria. Amen. In the new birth, the Holy Spirit comes to dwell in our spirit, and our body becomes the temple of the Holy Ghost. Kuzaliwa upya, Roho Mtakatifu huja na kukaa pamoja na roho zetu katika miili yetu ambayo ni hekalu la Mungu. Amen. Wakati unapookoka, Roho Mtakatifu huja na kukaa ndani yako kupitia kwa ile roho uliyo nayo. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu si mtu. Roho Mtakatifu si mwanadamu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Bwana asifiwe. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza ama Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 fungu la 19 inasemaje? Fungu la 16. 1 Corinthians chapter 3 verse 16 inasema hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unapopokea wokovu ni kumaanisha maisha yako yote umeyapatiana kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Ukishachukua maisha yako, kupokea wokovu ni kumaanisha umechukua maisha yako ukayapatiana kwa Mungu. Baada ya kuwapatiana kwa Mungu, Roho wa Mungu anaingia ndani yako, anakuja anakaa ndani ya ile roho yako. Amen. Roho yako inafanyika nyumba ya Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Nimesemaje? Nimesema roho yako inafanyika nyumba ya Roho Mtakatifu ambaye ni Roho wa Mungu. Hiyo roho yako ikifanyika nyumba ya Roho Mtakatifu, ndio maana tunaambiwa hapa katika 1 Corinthians chapter 3 verse 16 inauliza hivi: hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Yaani ile roho yako, Roho wa Mungu anapoingia ndani amepata makao. Sasa mmekuwa hekalu. Hiyo roho yako inakuwa ni hekalu la Roho wa Mungu. So tunaulizwa, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Bwana asifiwe. Nyinyi mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Aha, mlikuwa mnaangalia watoto. Hamjui, hata wengine hawaelewi nini nilikuwa nasema. Maana akili zilikuwa huko. Bwana asifiwe. Nauliza hivi, Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Maana wakati umeokoka, Roho wa Mungu amepata makao ndani ya roho yako, akakaa pale. Sasa akafanya hiyo ndio nyumba yake. So Paulo anawauliza Wakorintho, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu? Amen. Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Huyo Roho wa Mungu akikaa ndani yenu, mtaanza kuona utofauti katika maisha yenu. Amen. Naomba nisiwe asha tofauti. Hilo neno napenda kurudia sana. Na naomba Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama Paulo alikuwa anawauliza Wakorintho ya kwamba hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Alikuwa anauliza hivyo kwa sababu ya maswali ambayo yalikuwa yameibuka ndani ya watu. Maana watu wanashindwa ya kwamba Roho wa Mungu atakaaje ndani yetu ikiwa Mungu mwenyewe ni Roho? Na Mungu ni mkubwa, tena akae ndani ya Roho. Inawezekana pia mienendo yao ilikuwa impendezi Mungu. Inawezekana ya kuwa fahamu zao zilikuwa zinatofautiana na lile neno la Mungu. Ukiangalia verse 17, inasema hivi: kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba tunaweza kujiharibu sisi wenyewe. We can destroy ourselves. For example, umeketi ukaletewe na hali ambayo ni ya kukushtua na ukaanza kuwa na mawazo mabaya. It's possible ukiamua kukaa ndani ya Yesu, uchukue haya mawazo mabaya, uyaweke kando ya roho yako, uchukue mawazo mazuri yakaribishe ndani. Kwa nini? Wakati unakaribisha mawazo mabaya, wewe unachafua hekalu la Mungu. Bwana asifiwe. Unachafua nini? Hekalu la Mungu. Uchafu unahusisha nini? Hebu tuongee kuhusu uchafu. Wakati unasikia amechafua, ni nini ambayo ni kama ni uchafu? Ikiwa mahali itaonekana huu ni uchafu, ni kama nini? Taja. Tusaidiane kutaja mara moja. Taja. Ni nini ambayo tukiona mahali tunasema huu ni uchafu? Taja. Aha. Kutapakaa kwa makaratasi kila mahali. Kama vile kwa mfano, baada ya ibada utakuta makaratasi hapa yamemwagwa mwagwa, na utashangaa nani amemwaga makaratasi. Kama ngine ndio yale pale, kuna wale watoto. Huo ni uchafu. Hiyo ni ya kwanza. Ingine, taja uchafu ni kama nini ingine? Eh? Aha, kinyesi. Kama mwajua. Aha. Pigeni makofi. Aha. Ingine, nini ingine? Nini ingine? Mwajua uchafu wa kila namna, hata makoko ya sima ni uchafu. Ni uchafu. Ile sufuria ambayo uliandaa chai nayo asubuhi, hiyo ni chafu. Bwana asifiwe. Ile sahani ulikula nayo, nayo ni nini? Chafu. Ile kikombe ulitumia chai nayo, nayo ni nini? Chafu. So maandiko yanasema kwamba mkilichafua roho, mkilichafua hekalu la Mungu, Mungu naye atawachafua. Ni nini ambayo tunatumia kuchafua hekalu la Mungu katika maisha yetu? Maana tumeona ya kwamba wakati tunapookoka, Roho wa Mungu hupata nafasi na makao kuingia ndani yetu, si ndio? Akiingia ndani ya roho yetu ama roho zetu, ndiyo inakuwa roho zetu zimekuwa nyumba ya kumhifadhi Roho wa Mungu. So imekuwa ni hekalu takatifu la Mungu. Amen. Amen. Ni nini ambacho tunatumia kuchafua hekalu la Mungu?
Tamka. Eh? Haya, sawa, tuangalie kitabu cha Wagalatia 5:19. Wagalatia 5:19. Tutaipata yote hapo. Matusi, hasira, chuki, ulevi, ulafi. Tusomewe hapo chachapo. Galatians chapter 5 verse 19 mpaka 21.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri:
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui,
Haya, twende polepole, anza kutaja. Ya kwanza, uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, kuchukia mtu, ugomvi, kugombana mtu, wivu, nafuria mtu, hasira, fitina, unafitinisha mtu, faraka, kufarakanisha watu, uzushi, unazushia watu, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, faraka, husuda, ulafi, mambo yafananayo.
Paulo anasema nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi kama ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio kuchafua hekalu. Hata wizi ni kuchafua. Bwana asifiwe. Wale wanafunzi mko hapa kusonya mwalimu, hiyo pia haina tofauti na uchawi, haina tofauti na uchawi, haina tofauti na kuua ama kusonya mzazi ama kutukana mzazi ama kukwaza mzazi. These are all one. If you fail one, you have failed all. Bwana asifiwe. Wakorintho wa pili mlango wa 6 fungu la 16 asemaje? Second Corinthians chapter 6 verse 16 asemaje?
Tena pana mapato gani? Tena pana mapato gani kati
Hapana, si mapato. Soma vizuri taratibu. Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Nauliza tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na nini? Na nini? Na nani?
sanamu?
Tena pana mapatano gani kati ya Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Pana mapatano gani? Pana mapatano kati ya nini? Hekalu la Mungu na sanamu. Hekalu la Mungu ni kwamba wakati umeokoka, Roho wa Mungu akapata makao ndani yako, si umemkaribisha, si umempokea, akapata makao. Alafu tena uwe na tamaa ya kutamani vitu vibaya, ama uwe na tamaa mbaya, ama uwe na mawazo mabaya. Ndio Paulo anauliza, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Maana tamaa ya mambo mabaya ama mawazo mabaya, hiyo ndio Paulo anailifaa kuwa ni sanamu. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako muulize, ushaiona sanamu wewe? Nauliza, mshaiona sanamu? Inakaaje? Si ni sanamu tu. Nauliza, si ni sanamu? Paulo analinganisha mawazo mabaya na matendo mabaya na sanamu. Analinganisha kuwa ni moja. Chuki, hasira, wivu, matendo mabaya, mawazo mabaya, tamaa mbaya, anazilinganisha na sanamu. Tena anauliza, kwa sababu nyinyi mliokoka mkampatia Mungu mioyo yenu aitawale, Roho wake akaingia ndani. Tena pana shirika gani ama mapatano gani kati ya hilo hekalu la Mungu ambalo ni wewe na sanamu? Na Mungu amesema ukiharibu hekalu na yeye atafanya nini? Atakuharibu. Unajua Mungu anaharibu namna gani? Mungu hapigi. Mungu hapigi, Mungu huwa haadhibu. No, Mungu hatukani, Mungu haaibishi. Tunasemanga Mungu atakuaibisha, Mungu atakupiga. Wewe wacha uongo. Mimi namjua Mungu. Hapigi, Mungu haadhibu. Kila Mungu ambacho hufanya huondoa roho wake ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa mfano, umechukua balloon ama tuseme kwa mfano hivi viti viko hapa na sisi tuko hapa, alafu tutolewe hii nje, nini kitafanyika hapa kwa hili jengo? Tusitolewe tu hivi hivi, tutolewe tu pa. Nini kitafanyika kwa hili jengo? Tusaidiane kuelewa. Tusitolewe kupitia kwa milango, tuliingilia kwa milango kweli, lakini tutoweshwe pa. Reality. Tutolewe pa pamoja na viti vyetu. Nini kitafanyika kwa hili jengo? Itatoboka toboka, Itaharibika ama itaharibika? Hivyo ndivyo vile Roho wa Mungu atakuharibu wewe uko unaharibu hekalu lake. Maana atatoweka ndani yako na ataacha majeraha. Maandiko anasema wakati pepo ametolewa, huenda akazunguka huko, lakini akirudi akiona hakuna tena watu pale ndani. Bwana asifiwe. Akute hakuna roho wa Mungu ndani, huenda akatafuta mapepo walio na nguvu zaidi yake mara 7 na wakarudi wakakaa pale ndani. Ndio hapo utakuwa unaharibika na hali yako ya mwisho itakuwa mbaya kuliko ile ya mwanzo ambayo tulikuwa nayo. So tunza nafsi yako kuliko vyote ulindavyo. Amen. Amen. Then in the baptism of the Holy Spirit, you are filled to a greater measure with the Holy Spirit, so that you may live in the power of God to bless others. Luke chapter 24 verse 49 inasema. Luke 24:49. Luke 24:49. Wale wamepata inasemaje?
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini mvikwe uwezo utokao juu.
Ehe. Hata amen. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. So, ukiambiwa unaletewa kitu unafanyaje? Unangoja ama unaanza kuruka huku na huku? Unatulia, unangoja, sio? Bwana asifiwe. Hebu gusa jirani yako, muulize jirani, wewe unasikiliza kweli? Wewe unasikiliza? Ukiona jirani ameshika kichwa hivi, jua hamko pamoja. Ukiona ameshika kichwa hivi, jua hamko pamoja. Unaona huyo vile ameshika kichwa hivi, jua hamko pamoja. Ukiona mtu amefanya hivi, ashaondoka. Vile Roho wa Mungu hutoweka ndani yako, ndio vile ametoweka ndani yako ama karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Huyo ni Yesu anasema anatuletea juu yetu ahadi ya Baba. Maana alisema akienda atamtuma nani? Msaidizi. Msaidizi ni Roho wa Mungu, si ndio? So, lakini anasema lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kwa hivyo wakati umepokea Roho Mtakatifu baada ya kuokoka, kuna kule kujazwa zaidi ili aweze kumanifest. Maana Roho wa Mungu huwa ana manifest kupitia kwa wewe kunena kwa lugha ama kwa ndimi. Bwana asifiwe. Unajua kuna kujazwa, kuna kupokea Roho Mtakatifu, alafu kuna kujazwa na Roho Mtakatifu. Watu wengi tu walipokea ile ahadi, lakini Roho Mtakatifu hajajaa Kwa sababu mafundisho hakuna. Wanapokea kidogo ya juu juu, barikiweni, barikiweni. Na wako kupenda mafundisho hayo. Pokea katika jina la Yesu, barikiwa katika jina la Yesu, inuliwa katika jina la wewe, uinuliwe na nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna kujazwa na kupokea Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka tuchukue mfano wa chai. Kwa wale wanajua kuandaa chai, wachana wale wanajua kupika chai. Mambo ya kupika chai hayo kaeni na tuseme kuhusu kuandaa chai. Amen. Ukiandaa chai nzuri, wakati imekolea moto na ikaanza kupanda juu, kwa umeweka nini? Majani, si ndio? Na maziwa yalikuwa ndani. Ya kwanza kuchemka, alafu kaongeza nini? Majani. Kuna wale huweka sukari ndio wakoroge, alafu iive ndio wangoje muda iive ndio watoe, waepue. So wakati umeiweka pale na umechochea moto, ambao ule moto ni neno la Mungu. Tunaelewana? Moto ni nini? Moto ni nini? Na Roho wa Mungu aliye ndani yako, baada ya wewe ambaye ni sufuria umechochewa moto ambao ni neno la Mungu, na yule Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yako ndio ile chai ya maziwa na iko na majani imechochewa moto ambao ni neno la Mungu, na wewe ndio sufuria. Nini kinatokea baadaye? Ule Roho wa Mungu ama ile chai huanza kufurika, alafu ikaanza kumwagika. Sasa kule kumwagika ndio Roho wa Mungu wakati amechochewa moto ambao ni neno la Mungu, na wewe unakuwa ndiye sufuria ambayo umepika ile chai, ile chai imechomwa na neno la Mungu ambayo ndiye moto, inafurika, inapanda na inaanza kumwagika. Kule kufurika na kumwagika ndio ishara ya wewe kunena kwa ndimi. Ndio ishara ya wewe kunena kwa ndimi. Unasikia mtu ananena kwa roho, mtu anaomba kwa roho, kwa sababu kufurika umejaa, amefurika, amejaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyimbo tulikuwa tukiimba zamani tukiwa wadogo, inaimba hivi: ufurika umejaa roho. Inaimbaje hapo mbele? La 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 la. Oh yeah. Ufurika umejaa, moyo wangu umejaa, tangu niliokoka nimepata furaha, moyo wangu umejaa. Roho wa Mungu akishakujaa anafurika. Akifurika ndio unanena kwa lugha, unanena kwa ndimi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukipata fursa ya kuomba, ndugu yangu, utaomba kana kwamba hutawahi omba tena. Na wakati ukifika wa kuomba, hutafungua macho kuangalia watu wakiomba. Utakuwa unajua umepata fursa, umepata fursa ya maombi. Lakini kama uko dry, neno la Mungu halijajaa ndani yako, hiyo sufuria haijachomwa na neno la Mungu, haijachomwa na moto, kile kiko ndani yako hakitafurika. Because you don't have the word of God. Amen. Bwana asifiwe. Kwani Warumi 12 inasemaje? Fungu la pili. Warumi 12:2 inasemaje? Bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu. Tegemeni sana nia zenu zifanywe upya. Si unaona vile usikizi? Si unaona vile usikilizi? Si unaona vile usikii hapo? Hujaelewa kile ninasema? Nikwambia usimame useme, utasema kwa sababu hukushika. Nasema Warumi mlango wa 12 fungu la pili inasema nini?
Wala msifuatishe namna ya dunia,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu.
bali mgeuzwe kwa kufanya
Kama nia yako haitafanywa upya na neno la Mungu, mpendwa, hiyo sufuria yako haitapata moto, hiyo chai yako haitafurika, hiyo chai yako Watu wengi tukitengeneza chai tunaogopa chai isije kafurika ikamwagika. Tunaogopa. Lakini kwa Roho Mtakatifu ni faida ikifurika mpaka imwagike, si chai, Roho wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nafundisha hii nikitarajia na nyinyi mtaona hapa mmejaza Roho. Bwana asifiwe. Wewe ndio unapaswa kuchochea Roho wa Mungu ndani yako kupitia kwa neno, kupitia kwa maombi, kupitia kwa kumwomba Mungu, mwambie Mungu nijaze, fill me with your Holy Spirit. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume fungu la kwanza. Matendo ya Mitume mlango wa kwanza fungu la 5 na la 8. Nasemaje?
Ya kwamba Yohana alibatizwa kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa.
Nanyi. So inasema hivi verse 5 ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Very little days. Yohana alibatiza watu kwa maji, lakini ninyi mtabatizwa kwa moto na Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. So verse 8 tunaambiwaje? Verse 8 inasemaje? Inasema lakini mtapokea nguvu akiisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana asifiwe. So kile ambacho tunapaswa kuomba ni nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna wimbo tunapenda kuimba, tunasema alipo Bwana yote.
Yawezekana.
Unaimbaje?
Alipo Bwana
Aha. Kila mmoja aimbe basi, imbeni kila mtu kivyake. Inaimbwaje?
Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana.
Aha. Yanawezekana yote yanawezekana,
Alipo Yesu, yanawezekana.
alipo Roho yote yanawezekana, alipo Roho yanawezekana, oho, yanawezekana yote,
Yote yanawezekana.
alipo Roho yanawezekana. Amen. Alipo Roho yote yanawezekana. Amen. Sasa watafuta kazi. Haya, hiyo ni ya kwanza, si ndio? Ya pili watafuta mume. Mwingine atafuta mke, si ndio? Ingine watafuta nini? Pesa. Ingine watafuta wateja. Ingine watafuta kuwa na gari. Ingine watafuta kuwa na nyumba. Ingine watafuta kuwa na nini? Na ndege. Ingine watafuta kuwa na nini? Kile chenye wataka, hata kama ni watoto. Bwana asifiwe. Sasa tukisimama kuomba, je, kwa sababu palipo Roho yote yanawezekana, tuombe Roho ama tuombe hivyo vitu? Niangalieni sasa. Nataka kila mtu aseme, kila mtu ajibu. Na wale ambao wanasema si Roho waseme kile chenye tunatakiwa kuomba. Kwa sababu alipo Roho yote. Ask God to fill you with His Holy Spirit. Mwambie Mungu akujaze, maana alipo Roho wake pana kila kitu. Alipo Bwana Alipo Bwana, alipo Bwana, yote yawezekana. Alipo Bwana, yote yawezekana. Amen. Na wakati hata kuangalia hapa, wale ambao wanaimba na sauti nzuri wanakosa kuimba na sauti nzuri. Wale ambao wanaimba sauti nzuri na sauti za juu. Alafu wale ambao wanajua kuimba wanakuwa waoga kuimba. Ni pepo huyo anakusumbua wewe. Wacha nikwambie, wale tunajua injili na hatuipigi injili, wale tunajua kuomba na hatuombi, wale wanajua kumuinua pepo, watamuinua pepo sana. Na akiinuka atawachanganya. Alafu awatie box.
Amen.
So nasikia imani ni moja. Bwana asifiwe. Kuna wenye wanajua kuimba wanaogopa kuimba. Wanaimbia kwa ulimi. Na ule mwenye sauti yake anatoa lakini kidogo ina challenge. Ndiye anatoa juu zaidi. Alafu hao ambao wanajua kuimba wanarudisha. Alafu anamwangalia huyu mwenye anaimba vibaya. Unamwangalia vibaya kwa nini? Sasa hivi nimeona hapa taarifa ya kwamba polisi wameokoa watoto wangapi? Wangapi? Kwa sababu kuna pasta ambaye amefungia watoto kwa nyumba ama kwa kanisa na amewazuia kukula na wamedhoofika afya zao mbaya. Kama sisi hatutahubiri injili ya kweli, wale watainuka na watawafanya nyinyi mkafunge mpaka mkufe upesi mkiwa wepesi. Tunasikia hapo kuna nini? Nasema kama hatutahubiri injili ya kweli, wewe unataka kufunga ndio uone Mungu. Kufunga hakukusaidii kuona Mungu. Kufunga kunakusaidia kufanya huu mwili utulie katika tabia zake mbovu. Huu mwili, huu mwili, huu. Lakini omba sana Roho wa Mungu akujae. Roho wa Mungu akikujaa utamjua, na ukimjua Mungu sana ndio kwa yale mema yatakapokuja na kukupata. Tunasikia ni wachache wanaojibu. Ukimjua Mungu sana, maandiko yanasema mjue Mungu wako sana ili yale mema yaje na kukupata wewe. Lakini unataka kujua Mungu, wataka kujua mahamri, wataka kujua chapati, wataka kujua njera, wataka kujua samaki, wataka kujua kikosho, mkalabushe, kimbili, kikulu kimwenga, ladha zote, hata sasa ladha zote wataka kuzijua wewe, hata na wali. Bwana asifiwe. Yote wataka kujua wewe, mjue Mungu kwanza ndio mkalabushe uje. Bwana asifiwe. Alipo Bwana yote yanawezekana. Mungu alisemaje? Alisemaje katika kitabu cha Hesabu? Hesabu. Wale ambao mjui kwa katika Biblia kuna mahesabu. Fungua kitabu cha Hesabu chapter 23 verse 19. Nasemaje? Hesabu, mfanye mahesabu haraka haraka.
Mungu si mtu aseme uongo,
Mungu si mtu hata aseme uongo,
wala si mwanadamu ajute.
hata si mwanadamu ili ajute.
Iwapo amesema hatalitenda? Iwapo amenena hatalitimiza?
Mungu kama amesema kitu lazima atakifanya. Mutafuteni yeye, mutafuteni yeye, wacheni kutafuta maamri. Ewe sikia, maamri yametajwa, kila mtu atoa pesa haraka haraka za maamri. Sisemi msitoe pesa za maamri, lakini mjipitishe sana kumjua Mungu. Only God can guide your life. Amen. Hata yale maisha unayoishi, ukitamani kumjua Roho wa Mungu, ukitamani kujaza na Roho wa Mungu, you will see a big difference in your life. Na utakuwa na ushuhuda. Bwana asifiwe. Mimi wiki iliyopita nilikuwa sina pesa kabisa. So my daughter akanitumia message. One of my daughters. Anambia, "My dad, Dadi, mimi sina pesa, nimeishiwa kabisa, sina chakula, sina transport ya kwenda huku na huku, sina pesa ya ABCD. So I opted niingie kwa M-Shwari, not M-Shwari, inaitwaje? Hustler. Hustler Fund. Nilipoingia kwa Hustler Fund, nikasema acha nikope. Nikaenda kwa ile ni star 254, nikasema okay. Ikanambia limit yangu ni shilingi 2000. 2000. Sasa nikasema sitakopa hizo 2000, wacha niangalie hapa kuna masharti fulani, nikasoma soma, kafungua pale kwa masharti pale, kuna funds zingine ziko pale na mikopo mingi iko pale. Nikasoma kila moja baada ya nyingine. Nikafika mahali ikanambia ninadaiwa SHA miezi mingapi? Miezi mingapi? Na mwezi mmoja nitakana nilipe mia ngapi? So nikikopa 1900 itakatwa 100 ile ambayo inakatwa mshahara. Alafu ibaki 1800. Na kwa sababu nadaiwa miezi 4 ya SHA, kila mwezi 300 italipwa yote hiyo mia ngapi? Si 800. Si 900. Kila mwezi ni 300 na nadaiwa miezi 4. Pesa ngapi? 1200. Nikaona balance itabaki na ngapi? 600. Nikasema hustler, endelea kuhustler. Kaa na pesa yako, sitaki. Wacha nimngoje Bwana, ndiye anayeweza yo. Bwana asifiwe. Nikashinda hata kichwa kiliniuma. Nikamwambia Mungu, nakungoja wewe. Akaja bwana mmoja mkubwa sana katika serikali. Nilikuwa na mke wangu ile jioni. Kaja akabisha, akaingia, akatusalimia. Akasema, Pastor, you look so stressed. Mbona unaonekana kusumbuka akili? Nikamwonyesha ujumbe. Nikamwambia nataka pesa. I need money. Akaniambia usijali, hiyo lazima itakuwa, pesa itapatikana. Bwana asifiwe. Kesho yake sikupata pesa, kesho yake sikupata pesa, siku iliyofuatia sikupata pesa. Nikasema Mungu, ninajua wewe uliahidi kwamba hutaniacha kabisa wala hutanipungukia. Japo mimi huwa natoa, lakini sasa mimi ni muhitaji. I need money. Bwana asifiwe. Siku moja nikaona simu inalia, kuishika ni simu nyingine tofauti ambayo najijua maombi niliomba miaka kadhaa iliyopita. Simu inaingia, Pastor, Bwana asifiwe. Nikaongea pale na yeye. Sasa fanya hivi, siku ya Ijumaa fanya ABCD. Nikasema asante Yesu. Lakini ndani ya roho yangu nikasema Mungu, umejibu ile kwanza kule nyuma. Miaka zaidi ya 10 nimeuliza, sasa ndio simu imeingia. Na ilikuwa ni Ijumaa hii ndio nikaenda kwa mkutano, nimeshinda kutoka asubuhi saa 3 kufika saa 4 tukanywa chai, kufika lunch tukala lunch, sima na nyama mzuri, na tukakaa kikao kutoka saa 12 jioni. Giza linaingia linarudi kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani nina shida ya pesa na nilijua maombi ya zaidi ya miaka 10 na pesa haziji, nataka pesa. Bwana asifiwe. Nikapata shughuli zangu, nikafika chini, nikakaa. Siku ya 6 ndio napigiwa simu. Hata nilikuwa hapa kwa ibada. Nilipigiwa simu niko njiani naja. Pastor, umeona message? Nasema sijaona message. Naambiwa angalia message. Naangalia naona hakuna message. Nikapiga simu kasema hakuna message. Angalia tena, nikaangalia kasema hakuna message. Nikarudi ndani. Nikapigiwa simu tena, hata wale walikuwa hapa nikiwa tunaandaa ibada ndio nikatoka nje kushika simu. Mliniona? Nikashika simu nikasema bado sijaona kitu, kama subiri kabla ya jioni utaona. Bwana asifiwe. Na jioni yake nikaangalia nikaona kabla saa 12 nikaona message ndio imeingia kuchelewa. Bwana asifiwe. Nikaambia Mungu, ahadi yako ni ya milele. Nikaambia Mungu, ahadi yako ni ya milele. Na wewe si mwanadamu useme uongo. Mtumaini Bwana. Bwana asifiwe. Na umkiri yeye katika njia zako zote. Bwana asifiwe. Nikalala.
Kufika saa 9 hivi nilipoamka pale kumwambia Bwana asante kwa ajili ya asubuhi hiyo, ndio nijiandae kuja maombi Morning Glory, nikatumia msichana wangu pesa. Na amengoja pesa mpaka amechoka. Unajua saa nyingine watoto mkitisha mzazi kitu alafu aone anakupatia, unasikiaje? How do you feel? Eh? Unamwona mzazi ni mbaya sana. Na wao wazazi wao ni wabaya kweli. Kwani mzazi anaanza kupima tu kitu ambaye anajua kwa nayo. He cannot. Sometimes hata nyinyi watoto wetu mtuelewengi. Ni mtuelewingi ama inasemaje? Mtuelewange. Basi mtuelewange. Mtuelewe. Kama hatuna pesa mtuelewe. Bwana asifiwe. So Holy Spirit, nilikuwa nasema hivi, communication with the Holy Spirit helps us to receive what we need. Sisi tukimtegemea Roho wa Mungu atatuajalia kupata kile tunachokihitaji. Na si kwamba Roho wa Mungu huwa anachelewa, Roho wa Mungu huwa hachelewi. Kwani hapa hatujaweka floor, si ndio? Eh? Bwana asifiwe. Hapa hatujaweka nini? Na tunaweza sasa kuweka tiles, si ndio? Na hapa tunaweza kuweka nini? Tiles. Na hapa tunaweza kuweka nini? Tiles. Na hiyo studio tunaweza kupiga tiles kwa ukuta yote ikawa sawa. Lakini je, tunaomba Mungu? Je, Mungu ametunyima? Hapana. Mungu hajatunyima. Je, Mungu amechelewa? Mungu hajachelewa, lakini kwa wakati wake atalitenda, atalitimiza. Hivyo ndio vile atafanya katika maisha yako. Hivyo ndivyo vile atafanya katika maisha yako. Hivyo ndivyo vile atafanya katika maisha yako. Yale mahitaji uliyo nayo, usione kama Mungu anachelewa. Hiyo nyumba inaweza kuwa ya udongo. Hiyo nyumba inaweza kuwa ya chini. Hiyo nyumba inaweza kuwa si ya mawe. Lakini Mungu atakuinua kiwango kingine. Ukakaa hata ukakaa juu, ukaangalia watu wakiwa wanatembea chini. Amen. Mungu wetu si Athumani. Haleluya. Yeye si Athumani na wala si Ali. Si Kazungu. Na barabara ya kwenda kwa Mungu haipitii hapo kwa haki zako. Mungu atanitenda kwa wakati wake. Bwana asifiwe. Hallelujah. John chapter 4 verse 24 inasema kwamba Mungu ni roho. Nao waabuduo imepasa kumwabudu yeye katika roho na. Bwana asifiwe. Mungu ni nini? John 4:24 inasemaje? Wala wana Biblia? John 4:24.
Mungu ni roho,
Ehe, Mungu ni roho.
nao wamwabuduo yeye pasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ehe. Imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Muwe waaminifu. Mwataka kuomba Mungu awaajilie. Muwe wa kweli katika yale mnayoomba na maisha yenu yote yalingane na mapenzi ya Mungu. Amen. Amen. Nasema hivi, kama Mungu ni roho na wale waabuduo imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli, basi matendo yenu yawe na ukweli ndani yake. Muwe mnaonekana, muwe hamuonekani, matendo yenu yawe na ukweli ndani ya watu wote. Kusiwe na kauongo ndani yenu. Kusiwe na kaujanja ndani yenu. Kusiwe na kaubaya ndani yenu. Amen. So kama Mungu ni roho na aliahidi, na yeye si mwanadamu ajute ama aseme uongo, na lile alilosema atalitenda, tumwamini yeye, awe atalitenda awe hatalitenda, Mungu bado atalitenda. Amen. Now again, God is not spirit like some people think of spirits. Mungu si roho kama vile wengi wetu tunafikiria kuhusu maroho ya kuchanganyikiwa. No. Mungu ana mpangilio. Amen. So I want us to understand that and grasp. He is a divine spirit being. You see, spirits To many people just means an influence in the atmosphere somewhere, but God is a divine personality. God can't, oh sorry, you can't contact God with your mind. And you can't contact God with your body. You contact God with your spirit, for he is a spirit being. Bwana asifiwe. Mungu si roho kama vile watu wanafikiria kuhusu maroho, namaanisha kuhusu kuchanganyikiwa, si ndio? Bali Mungu ni nafsi ambayo Mungu hujibu watu si kupitia kwa akili zetu. Mungu hawezi kutujibu kupitia kwa mawazo yetu. Mungu hawezi kutujibu kupitia kwa miili yetu, bali Mungu anaweza kujibu kupitia kwa Roho wake ambaye anakaa ndani ya roho zetu. Bwana asifiwe. Nasema Mungu anajibu kupitia kwa Roho wake tuliyempokea sisi, tukiwa sisi ni hekalu. So Mungu anaweza kutujibu kupitia kwa Roho wake ambaye anakaa ndani yetu. Maana sisi ni roho, sisi ni hekalu, sisi ni nyumba ya Mungu. So roho zetu, Roho wa Mungu akipata makao ndani, anatawala. So Mungu anaweza kujibu maombi. Amen. This is exactly where many miss it when it comes to receiving of the Holy Ghost. They try to receive the Holy Ghost mentally or try to receive the Holy Ghost physically. They are wanting a physical experience, but it is a spiritual experience. The only physical part of it, the Holy Spirit is speaking in tongues. So, Roho wa Mungu hupokelewi kwa mawazo ama kwa akili vile tunavyodhania, lakini kile kitu ambacho kinachopokelewa kupitia kwa akili ama katika ufahamu ni kwa kuongea tu kwa ndimi ama kunena kwa ndimi, lugha mpya. Amen. That is the Holy Spirit will give you utterance. So wakati umepokea Roho Mtakatifu na ukamwomba Roho wa Mungu achochee Roho wake ndani yako, wakati huo inapochipuka ile chai ikaanza kumwagika, kama ndio mfano nilikuwa nimetoa mwanzo, Roho Mtakatifu akachipuka, alipuke ndani yako, aanze kukuwezesha wewe kunena kwa roho, kunena kwa ndimi, na wakati huo Mungu kukupatia usemi. Bwana asifiwe. Wakati huo Roho wa Mungu ukupatia usemi. Roho wa Mungu kukupatia nini? Bwana asifiwe. Roho wa Mungu kukupatia nini? Usemi. Ukisoma kitabu cha Romans chapter 8 verse 26 inasema kwamba hatuwezi kuomba jinsi tupasavyo, bali Roho wa Mungu hutusaidia katika udhaifu wetu. Bwana asifiwe. Akatupa usemi, akatusaidia kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa hiyo anatupatia usemi wa kuomba. Bwana asifiwe. Na hatuwezi kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho wa Mungu hutusaidia katika udhaifu wetu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Amen. Tunajazwa na Roho wa Mungu, tunaanza kunena kwa ndimi, tunaanza kuwa na ushuhuda ya kwamba Mungu anatenda. The only physical part of receiving the Holy Spirit is speaking in tongues. That's the Holy Spirit will give you utterance. Atakupatia usemi. But you must yield to the Holy Spirit and speak out the utterance he gives. So lazima ujinyenyekeshe kwa Roho Mtakatifu. Kuna wakati mwingine itafikia kufikia kunyamaza peke yako. Kama vile nimekwambia, unapata nafasi, unaingia hapa kanisani, unatulia peke yako, unaambia Roho Mtakatifu, nataka nikusikilize, nataka unene nami. Na wakati huo unaambia Mungu, unaomba unene nami, unakuwa na Biblia ukisoma na unaambia Roho Mungu, nimesoma neno lako, nimelisikiza, na neno la Mungu napaswa kulisoma polepole, ulirudie polepole, urudi ulisome kwa sauti, urudi ulisome polepole taratibu, alafu ulipokee ndani yako na ulielewe, alafu mwambie Roho wa Mungu, sasa niko tayari kupokea kutoka kwako kupitia kwa sauti ya Roho wako anayekaa ndani ya roho yangu. Amen. Na kwa ajili ya hivyo Mungu anaweza kunena, anaweza kunena mambo makubwa na akakufariji na akakutia moyo. Amen. Lakini lazima ujinyenyekeshe ndani yake. The utterance The Holy Spirit gives you comes out of your spirit, but you yield to the Holy Spirit and do the speaking. Paul says the First Corinthians chapter 14 verse 14. Anasemaje? First Corinthians 14:14. Paulo anasemaje? First Corinthians chapter 14
Maana nikiomba kwa lugha,
verse 14. Maana nikiomba kwa lugha,
roho yangu huomba,
roho yangu huomba,
zangu hazina matunda.
akili zangu hazina nini?
Matunda.
Ehe.
Imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia. Kwa maana wewe ukibariki kwa roho, yeye aketie katika ujinga
Mahali pa mjinga atafahamu nini? Ataitikiaje?
ataitikaje? Amina baada ya kushukuru kwako, akiwa hayajui usemayo?
Okay, sawa sawa. Tumesikia hapo. Twende katika verse 4 ya hiyo chapter 14. Inasemaje? Inasema hivi, ehe, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake.
Kujijenga nafsi yake.
Bwana asifiwe. Wale mko hapa na mnataka kunena kwa lugha, mtakuwa mwajenga nafsi zenu. Hamjengi nafsi ya mtu. Useme unakuja kunena kwa lugha kwa ajili ya pastor. No, it's for your own benefit. Amen. Si faida ya mchungaji, si faida ya mke wa mchungaji ama kanisa, ni faida yako. Na usikoroge watu. Unangoja watu wakiomba, watu wanaomba, wanaomba, alafu unasema Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anasema, Roho wa Mungu anasema, ni pepo huyu, tutakugonga. Tutakugonga. Nasema tutakugonga. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe tutakugonga. Usiletee mambo yako hapa. Roho, Roho anasema. Roho, wewe usikuwa kajibu hapa. Wewe, hakuna roho wa Mungu huongea hivyo. Roho wa Mungu huongea kwa nidhamu na heshima na hekima zote. Bwana asifiwe. Anasema hivi, yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Unaona sasa mimi na hutubu najenga kanisa. Lakini ukinena kwa lugha unajenga nafsi yako. Vile mimi na hutubu najenga kanisa. So anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, lakini ahutubuye hulijenga kanisa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusikorogane. Amen. For if I pray in unknown tongue, my spirit pray, but my understanding is unfruitful. The Amplified Translation reads, for if I pray in the unknown tongue, my spirit by the Holy Spirit within me prays. In other words, it is the Holy Spirit within me, within you, who gives you the ability to speak with the other tongues. Many times. Kabla sijaenda hapo mbele, nataka tuelewe ya kwamba Roho wa Mungu aliye ndani yako unayempokea baada ya kupokea wokovu, huyo ndiye huwa anakupatia usemi wa kunena katika lugha ya Roho mpya, lugha mpya ya Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Huyo kuna maneno ya chipuza na sio kusema vitu vingine hata vieleweki na watu unavisema, ni faida yako. Sasa wakati unafanya hivyo, unajua kile kinatokeanga. Wacha niwaambie siri, niwape siri. Bwana asifiwe. Gusa jirani yako kama amekaa chini, mwambie wacha kuniombea. Bwana asifiwe. Sikiza, kama unanena kwa lugha mpya huwa ni faida kwako, kwa sababu kuna mambo katika roho yako ya siri ambayo hayo mambo ni Roho wa Mungu aliye ndani yako ameyaona. Huwa Roho wa Mungu aliye ndani yako anakuwezesha kumwambia Mungu hayo mahitaji ambayo malaika huwa asikii na jirani yako aliye karibu na wewe asikii, lakini hata akili zako hazina fahamu ya kile unasema, lakini Roho wa Mungu anakuwezesha kunena kwa Mungu. Bwana asifiwe. Yale unayoyanena si mtu atasikia, hata mapepo yenyewe hayaelewi hiyo lugha.
Unanena mambo ya siri yako. Bwana asifiwe. Na wakati umeokoka ukapokea Roho wa Mungu, wakati umejazwa ikilipuka ndani yako, Roho wa Mungu anza kuwasiliana na Mungu kuhusu maisha yako, kuhusu mahitaji yako, kuhusu mambo yaliyojificha, kuhusu mipango ya giza ambayo imetengwa kwa ajili yako. Na kwa ajili ya hiyo utaona Mungu anakuinua na Mungu anakupigania. Maana wakati Roho wa Mungu ameyafunua kwa Mungu mwenyewe, ukianza kunena kwa lugha huko huwa unasaidika. Bwana asifiwe. Kuna mitego unaweza tegwa nayo. Kuna mitego inaweza tegwa kwako. Lakini wakati umelipuka katika Roho wa Mungu, unanena na mimi, unanena na Mungu, ukawasilisha mahitaji yako kwa Mungu, maana Roho wa Mungu aliye ndani yako ameiona mitego, anapeana ripoti kwa Mungu. Mungu anakuja analipua na kifua moja baada ya nyingine, anafyatua fyatua yote, na shetani anabaki kuaibika. Bwana asifiwe. Na wanakuona unatembea, wanajiuliza, yule naye kwani ana nini? Bwana asifiwe. Mimi walinijaribu mpaka kusema mimi nina mganga ambaye ni mkubwa kushinda waganga wote. Na waliponiuliza niwaambia ndio niko naye. Fanyeni vile mnavyotaka. Bwana asifiwe. Unajua saa ingine wakikuletea na wewe walete. Usibabaike na usiongee kitu ambacho kuuliza. Kila amekuuliza wewe wajibu hicho. Wewe bwana una mganga ambaye ni mkali, ninaye. Tena wangu ni mkali na muoni. Mkali sana. Bwana asifiwe. Wale wanapanda mpaka nusa mganga wako, na nikamwambia yule Mungu ni mwabuduye katika roho yangu. Huyo ndiye mganga wangu. Sina mganga mwingine. Bwana mtu alirusha kitu pale, akaingia, akaanguka. Nikaita Boniface tukaenda kuangalia tu nikakosa. Lakini nilikuwa namwangalia kitu, hata siku nilikuwa nasoma Biblia, lakini kasikia roho yangu inaniambia inua kichwa chako angalia mbele. So nilipoangalia mbele nikaona mtu anapita akarusha hapo. Na aliporusha kitu ya yeno, mimi nikawa namuona akirusha. Alitoa kwa mfuko wake akarusha. Tena na mkono wa kulia, sio wa kushoto. Aliporusha nikaona kimeanguka ndani, ni akapita, nikaita Boniface. Boniface kuja. Alipokuja akaniuliza, pastor kuna nini? Nikamwambia hiyo nini chai weka chini twende pale. Twende pale. Kwa sababu nikamwambia twende. Nikamwambia nimeona kitu imerushwa hapa ya yellow. Kitu imekuwa mzuri ikafungwa vizuri ya yellow imerushwa hapa. Akaniuliza tukaangalia. Kilikuwa ni kitu ambacho kina uzito kama huu. Tulikitafuta. Boniface akaniuliza ulijuaje kimerushwa? Nikamwambia nilimuona. Roho wa Mungu ameniambia inua kichwa uangalie, na nikamwona anatoka kwa mfuko akakirusha hapa. Akaniambia kama ulimuona akirusha imepotea. Boniface ananiambia hivyo, mimi nilikuwa sijui. Na kama mtafanya na kwamba akaniambia ukiona mganga anarusha kitu kitapotea kama amekirusha kwako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu analinda watu ambao wamejitolea kukaa na Roho wake ndani yao. Si kama vile akili zako zilivyo. Huwezi kumjua Roho wa Mungu kupitia kwa akili zako mpendwa. Huwezi kumpokea Mungu ama kujua kuongea na Mungu kupitia kwa fahamu zako. Ni Roho wa Mungu aliye ndani yako, kupitia kwa Roho wako, yeye ndiye atafunua. Bwana asifiwe. Wacha nimalizie. Many times when it comes to receiving from God, it is difficult to get people out of the mental realm, for they must receive from God in the scriptural realm first. Whether people realize it or not, many people are trying to reach out with their own minds and mentally receiving the Holy Ghost. Watu wengi wanataka kupokea Roho wa Mungu kupitia kwa akili zao. Roho wa Mungu hapokelewi kwa akili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Angalia jirani yako, mwambie Roho wa Mungu hapokelewi kwa akili yako. Mwambie huwezi kumpokea kwa akili yako. Unampokea kwa roho yako. Wewe mwenyewe ukija, jitume tu wakati fulani kuja ukafika wakati upige magoti hapa. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema katikati ya madhabahu na patakatifu. Hapo katikati. Hapo katikati ya madhabahu. Hapa. Madhabahu ni hapa na patakatifu ni hapa. Hapa patakatifu na hapa madhabahu. Hapa katikati hapa. Sasa hapa katikati, hapa katikati. Piga magoti katikati ya patakatifu na madhabahu hapa Inamisha kichwa chako hapo. Muite Mungu, mwambie akujaze ukiwa peke yako. Singoje nikuombee.
Amen.
Sitakuombea kama nangoja nikuombee. No, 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 no. Jiandae huko, ondoka huko, funga time yako, kuja.
Amen.
Piga magoti hapa. Hata wakati mwingine wachana nao. Hapa piga magoti hapa. Muite Bwana uone kama ataitika. Na kama alisema niiteni, nami nitaitika. Muite uone kama ataitika. Atakuonyesha mambo makubwa, hata mengine magumu, hata mengine usiyojua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku moja niliita Mungu, nikaenda Kilifi. Niliita Mungu. Nilipoita Mungu kumaliza, ndugu yangu aliye Kilifi alinipigia simu. Hata sorry, hakunipigia simu, mimi ndio nilimpigia simu. Baada ya maombi nikampigia simu brother wa Kilifi. Akaniambia, bro, hata nilikuwa nataka nikupigie lakini niko busy nimesahau, sasa ni siku ya tano nasahau kukupigia. Lakini bila umepiga, Mungu amekutuma. Fanya hivi, kesho njoo Kilifi. Nikaenda. Nilipoenda, wewe niliona mambo makubwa na magumu hata mengine nisiyoyajua. Nikapigia mke wangu nikampa ushuhuda. Akaniambia sasa utafanyaje? Nikamwambia tulia. Roho Mungu akaniambia pigia simu mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani, msaidiane hapa. Bwana asifiwe. Kulikuwa na British hapo Kilifi, walikuwa na uhitaji fulani. So nilipopigia wapendwa Nairobi, wakaniambia pastor, hata usijali, umepiga mahali pa sawa na tunakuja. Nikamwacha niongee na yeye atume tikiti. Nilipoenda kuongea naye badala watumie na pia ngoja na kutumia wewe. Mzungu anijui ananitumia pesa. Kesho yake jamaa washaingia Malindi. Walipoingia Malindi, basi sorry Kilifi. Walipoingia Kilifi tulipambana na ile hali na tukalala. Kesho yake tukamalizia. Tulipomalizia wao wakatoka, mimi nikaenda kubrush ile ya mwisho siku ya nne. Bwana asifiwe. Si Mungu amejibu maombi. Si Roho wake ametenda. Roho wa Mungu anaweza kukuongoza na akakushangaza. Lazima muite Mungu. Hata kama unasikia huwezi muita. Bwana, wacha niwaambie siri moja. Wakati unajisikia una hamu ya kuomba, huo ndio wakati wa kuomba. Nasema wakati unajisikia una hamu na kuomba, that is the right time for you to pray.
Amen.
So unaona wengine hata hawana habari vile naongea. Nasema wakati unajisikia una wakati wa kuomba, unajisikia una hamu ya kuomba, huo ndio wakati wa kuomba. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha ni conclude. When I see people trying to mentally receive the Holy Spirit, I have to keep working with them and telling them, no, you are trying to receive the Holy Spirit mentally. You can't do that. People cannot receive the Holy Ghost through mental effort. In fact, when they are trying to receive, their minds must be quiet and stay on Jesus. Amen. Wakati unataka kupokea Roho wa Mungu, nataka uelewe, Roho wa Mungu apokelewi kwa akili. Na wakati huo ndio wakwambia akili zako zinyamaze. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukiona roho yako, akili zako hazitaki kunyamaza, ndio upokee Roho wa Mungu. Ziongeleshe kabisa, ziambie akili yako nyamaza. Maana Roho wa Mungu apokelewi kwa akili, apokelewi kwa mawazo, apokelewi kwa akili. Anapokelewa ndani ya roho, na ile roho yako ndio inapokea Roho wa Mungu akae ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Na ukimlisha Roho wa Mungu vizuri, akilipuka huko kama chai kile kianza kumwagika, ndimi nazo zinamwagika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukianza kunena kwa roho, Bwana anaanza kukuhudumia, mambo yanaanza kutendeka, mambo ambayo si ya kawaida. Bwana asifiwe. Na unaona wakati mwingine tunaimbaje? Bwana washangaza, Bwana mambo yako yote sio ya kawaida. Utakuwa unaimba huo wimbo, unaimba ukweli wa hiyo nyimbo, sio unaimba tu maneno ya kawaida. Sijui kama tunaelewana. Sijui kama mtu ananielewa. Wakati ukiimba Bwana washangaza, Bwana washangaza, mambo yako yote si ya kawaida. Yaani unaweza kuimba huo wimbo katika ukweli wa mambo ambayo umeona yakitokea, maana mambo ya Mungu si ya kawaida.
Amen.
Na unaona Mungu akikushangaza, maana yale Kawaida. Bwana asifiwe. Na ukianza kufanya namna hiyo, utaona Mungu anaanza kuinua maisha yako na maisha yako hayatabaki kuwa ya kawaida. Mungu wa amani awabariki sana.